Yes, miongoni mwa rekodi nyingine ambazo zinaenda kuandikwa kwa mwaka 2026 basi lipo jina la Diamond Platnumz, mtoto wa mama Kizimkazi away from Dar es Salaam, Tanzania. Sasa Simba ameenda kutengeneza tena rekodi nyingine mpya pale nchini Morocco, na utakumbuka zaidi kwamba macho yote Morocco, Diamond Platnumz anatua kufunga Mawazine kwa mwaka 2026. Utakumbuka zaidi historia fupi ya Mawazine, miongoni mwa matamasha makubwa pale nchini Morocco ni kwamba ilianzishwa rasmi mwaka 2001 kama tamaduni za kawaida za nchi hiyo, na mara nyingi imekuwa ikiwakutanisha mastaa wakubwa zaidi duniani toka 2001 mpaka this time around, ni miaka sasa imepita, na ni heshima kubwa zaidi kwa mastaa wakubwa ambao katika pande zote za dunia wamekuwa wakitua pale, na zaidi ni uwepo wa Kanye West ambaye aliwahi kutia wino na kambi kwa miaka kadhaa hivi iliyopita so far. Sasa this time around kwa mwaka 2026 toleo la 21, Simba amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameenda kuleta sura mpya na kuleta rekodi mpya pale Morocco, Rabat. Sasa Diamond amekuwa miongoni mwa wasanii wa Kiafrika ambao wamezidi kufanya poa sana katika uwezo wao mkubwa zaidi wa kimuziki. Utakumbuka zaidi wasanii wachache kutoka Tanzania almost wamefika pale, so wengi sana. Sasa Diamond amekuwa miongoni mwa hao ambao wameenda kuweka rekodi mpya, na kikubwa zaidi ambacho kinavutia ni namna ambavyo kwa upande wa Tanzania na East Africa ndo msanii pekee ambaye amekuwa mentioned na signed kupiga show pale. Sasa tamasha kubwa la kimataifa la Mawazine Festival 2026 linaelekea kuhitimishwa kwa kishindo baada ya siku 9 za burudani zilizowakutanisha mastaa wakubwa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Tamasha hilo lilianza rasmi Juni tarehe 19 na linamalizika Juni 2027 jijini Rabat, Morocco. Katika siku zilizopita mashabiki wamepata burudani kutoka kwa majina makubwa kama Tyla, Rema, Stonebwoy na wasanii wengine wengi waliotikisa jukwaa la Mawazine kwa maelfu ya mashabiki waliojitokeza, na rekodi zinaonyesha kuwa ni zaidi ya milioni 2 mpaka 3 ambao mara nyingi wanakuwa katika tamasha hilo so far. Na utakumbuka zaidi Tyla ni kutoka pale South Africa, so far Rema kutoka pale nchini Nigeria. Sasa macho yote yanaelekeza kwa Diamond Platnumz ambaye anatarajiwa kufunga rasmi tamasha hilo kwa show kubwa inayosubiriwa kwa hamu kubwa, na ni heshima kubwa kwa msanii huyo wa Tanzania kupewa nafasi ya kuhitimisha akiwa pamoja na wakali kama Tyga, TY Dolla Sign na wengine wengi ambao watakuwa pale so far, na ni rekodi ya kipekee ambayo inatarajiwa kuandaliwa na kuwekwa zaidi kutoka kwa mtoto mama Kizimkazi, Simba la Masimba ama Dangote. Yes, big time. Hii ni Mile Media TZ. Tunahakikisha kuwa unazidi kuburudika na kupata kile ambacho unastahili kupata katika kategori ya burudani, ambapo muda wote tunahakikisha kuwa unakuwa wa kwanza kusubscribe na utazidi kuwa wa kwanza kupata hiki big time.